Lakini pia tunafahamu stori kubwa ni kuelekea katika siku kubwa ya mwananchi ambao tunasema kwamba ni Yanga Day. Kupitia kwa meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans Sports Club ambaye ni Ali Shaban Kamwe ameweza kufunguka mazito kwa kiasi kubwa, lakini pia ameweza kuzungumza mambo kadha kadha. Tunafahamu kwamba Young Africans Sports Club tarehe 12 mwezi wa 9 2025 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa itakuwa na tukio kubwa, tukio zito ambalo tunasema kwamba ni kile cha siku ya mwananchi au tamasha la siku ya mwananchi ambao ni Yanga Day. Sasa Young Africans Sports Club tunasema kwamba mchezo wa kimataifa au tunasema kwamba mchezo wa kirafiki wa kimataifa International Friendly Match watakuwa na kiwasha zaidi ya Bandari Football Club kutoka katika nchi ya Kenya au katika ligi ya Kenya. Sasa kiufundi unaona kwamba ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa kiasi kubwa kwa sababu Bandari Football Club sio timu ya kawaida, ni timu ambayo ina top talents ambao wana uwezo mkubwa ambao wanaweza kaisaidia maybe club kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ni mchezo ambao unaweza kutengeneza maybe big advantage kwa kiasi kubwa katika upande wa Young Africans Sports Club, upande wa Bandari Football Club kutokea Kenya, lakini pia especially katika tunasema kwamba eneo la wachezaji au players kwa kiasi hicho, wapo wachezaji ambao wanapata big advantage au big employment kwa kiasi kubwa. Mchezaji anaweza akatokea Bandari Football Club, lakini pia akaweza kumshawishi maybe coach wa Young Africans Sports Club, international coach ambaye ni Romain Folz, anaweza akaona kwamba yes, top talent from Bandari Football Club aweze kubaki kwa kiasi kubwa katika kikosi cha Young Africans Sports Club. Kwa hiyo unaona kwamba ni mchezo ambao utakuwa ushindani, lakini pia talking about Young Africans Sports Club tunafahamu ule ubora ambao Young Africans Sports Club amekuwa nao, lakini pia angalia ujio wa wachezaji wapya kwa kiasi kubwa, Mohamed Hussein ambaye ana experience kwa kiasi kubwa aidha kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye michuano ya ndani. Lakini pia lazima uangalie ujio wa mtu kama Mohamed Doumbia ambaye ana uwezo mkubwa pia inabidi tuseme kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kuisaidia klabu kuweza kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia angalia uwepo wa mtu kama Ikiwa, angalia Profesa mpira, mtu kama Pacome Zouzoua, Max pia Nzengeli, Prince Mpumelelo Dube ambaye ana uwezo mkubwa pia, huwezi ukamsahau. Kwa hiyo kwenye in terms of number competition kwa kiasi kubwa unaweza kusema kwamba imeongezeka katika upande wa Young Africans Sports Club, kwa sababu wachezaji lazima wapambane kwa kiasi kubwa waweze kujua kitu gani ambacho wanakifanya kwa kiasi hicho. Lakini lazima uweze kuangalia kwamba Young Africans Sports Club ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wengi sana ambao wameongezeka, lakini pia kuna wachezaji ambao walikuwepo. Kwa hiyo ushindani wa namba kwenye kocha Young Africans Sports Club lazima uweze kusema kwamba utaongezeka ndani ya msimu 2025 2026. Kwa hiyo faida nyingine ambayo naweza nikaiona kwa kiasi kubwa katika mchezo wa tarehe 12 mwezi wa 9 2025 katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa, inaweza ikamtengenezea maybe kama positive impact au negative impact kwa kiasi kubwa, lakini lazima uangalie kwenye issue nzima ya positive impact kwa mwalimu wa Young Africans Sports Club Romain Folz, kwa sababu tunafahamu kwamba ni mchezo ambao unaweza kutengeneza maandalizi makubwa kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii au Community Shield ambao utafanyika tarehe 16 mwezi wa 9 2025 katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa. Mchezo mkubwa, crucial game, dabi ya Kariakoo, dabi ya watani wa jadi dhidi ya mpinzani wake mkubwa ambao ni Simba Sports Club, ambao na wenyewe Simba Sports Club ukiangalia kwa kiasi kubwa au ukiwatazama kwa kiasi kubwa kwa jicho la pili, unaona kwamba ni timu ambayo imeprove kwa kiasi kubwa kwamba kuelekea msimu 2025 2026 imejiandaa kwa kiasi kubwa. Angalau wachezaji ambao wapo kwa kiasi hicho, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, top talents ambao wanaweza kaisaidia klabu kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia mchezo wa tarehe 12 mwezi wa 9 2023 katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa, ni mchezo ambao unaweza ukapeleka maybe taswira kwamba ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika katika mchezo wa ngao ya jamii ya tarehe 16 mwezi wa 9 dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kiufundi tunaona kwamba hii timu ambao wanaenda kucheza na Young Africans Sports Club, Bandari Football Club, sio timu ya kawaida, kwa sababu in terms of background au history ni timu ambayo ilianzishwa mwaka 1985. Kwa hiyo unaona kwamba kuna kama uwezo mkubwa sana ambao unaweza ukawepo ambao Young Africans Sports Club maybe wanaweza wakaachieve kitu kwa kiasi kubwa, lakini wanaweza wakatengeneza maybe intention kwa kiasi kubwa kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika. Lakini bado unaiona nafasi ya Bandari kuweza kuprove kitu gani ambacho wanakihitaji kwa kiasi kubwa. Bado unaiona nafasi ya Young Africans Sports Club kuweza kuprove kama kitu gani ambacho wanakihitaji kwa kiasi hicho, kwa sababu ni mchezo ambao unahusisha mashabiki maybe kutokea maeneo tofauti tofauti, aidha ndani ya Dar es Salaam, out of Dar es Salaam, lakini pia ndani ya nchi ya Tanzania na out of the nation of Tanzania. Kwa hiyo Ni game ambayo bado inapeleka taswira kwa kiasi kubwa, ukiachana ndani ya uwanja, lakini pia out of the pitch. Kuna mashabiki ambao maybe wanatokea sehemu tofauti tofauti. Kuna mashabiki ambao wanatokea Kigoma, kuna mashabiki ambao wanatokea Kagera, kuna mashabiki ambao wanatokea Moshi, kuna mashabiki ambao wanatokea Morogoro, kuna mashabiki ambao wanatokea Tanga. Kwa hiyo mchezaji inabidi awe na ile estimated, tunasema kwamba aweze kujitambua, ule ujitambuzi ambao tumekuwa tunauzungumza kwa kiasi kubwa, determination of players, ambayo inaweza kumsaidia sasa kuweza kujua kitu gani ambacho anaweza akakifanya, lakini pia anaweza akaprove, lakini anaweza akamwaminisha kocha ambaye ni Romain Folz kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho aendelee kumwamini, kwa sababu in terms of level competitive kwa kiasi kubwa unaona kwamba Young Africans Sports Club ni kubwa kuliko tunasema kwamba ni kubwa kuliko Bandari Football Club kulingana maybe na issue nzima ya maslahi kwa kiasi kubwa, lakini pia ushindani wa wachezaji waliopo wa kimataifa, lakini pia wachezaji wa ndani ambao wana experience, wakina Mohamed Hussein, wakina Mudathir Abbas, wakina Dickson Job, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca na wachezaji wengi sana ambao tumekuwa tunazungumza. Lakini pia kwenye issue nzima ya technical bench ni timu ambayo imeimarika kimzuri kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo bado naona kwamba ni mchezo ambao utakuwa kupishana, lakini ni tamasha ambalo kwangu mimi naweza nikasema to be honest ni moja kati ya matamasha ambayo litakuwa kubwa namna ambavyo ameweza kuelezea meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans Sports Club ambaye ni Ali Shaban Kamwe. Hii hapa ni Uhondo TV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.